Na Hasani Lete Mzungu hapa mkoani Tabora, tayari umekwisha kuwasili hapa, mambo mazuri, mishe kama kawaida. Tuambie Hasani, vipi?
Mambo safi, mambo shega, mambo mazuri kabisa.
Mambo mazuri? Tabora iko sawa sawa?
Tabora iko sawa sawa na tumealikwa vizuri na tumeivamia kama nyuki unavyoona wana Simba Sports Club.
Umealikwa vizuri?
Tuko vizuri, tuko wengi, tuko vibaya mno.
Tuambie hawa Tabora United namna ambavyo mnawapimia kuelekea jioni ya leo.
Tabora tunawapimia kipimo cha goli mbili tu. Yaani wahangaike, wapapesuke, lakini goli mbili ziko pale pale.
Mbili tu.
Pale pale. Kila sehemu tunaokwenda sisi tunahitaji pointi tatu, hatuna kingine. Tunahitaji pointi tatu Simba Sports Club. Hii ndio slogan yetu. Kila tunakokwenda tunahitaji pointi tatu. Wahangaike, wafanye yao, wasifanye, sisi tunahitaji pointi tatu. Sababu pointi tatu katika mashindano yetu ya ligi kuu ni muhimu sana. Ukipoteza pointi tatu, ukipata pointi mbili ni shida. Ukipata pointi moja ni shida. Tumekaribiana karibiana hivi. Kwa hiyo ukipata pointi tatu wewe unaendelea kujisogeza mbele. Ukipata pointi moja unajisogeza nyuma. Kwa maana hiyo sisi tuko ngangari, tumejipanga, tunahitaji pointi tatu. Wachezaji wetu wako freshi, wamejipanga kwa hilo, wana morali ya juu. Kila mchezaji sasa hivi toka jana tuko mazoezini unaomuona, ani mpira anautaka. Yaani anautaka na anawataka paka hao mashujaa wenyewe.
Au Tabora. Kwa namna ambavyo mnakwenda kuingia kwenye mchezo wa leo.
Tabora wenyewe.
Umeona pale Fabri amerejea.
Kama kawaida, afu leo watapata shida sana. Yule mtu hatari wa pasi za mwisho, pasi ndefu, pasi ngoma yupo. Kwa hiyo wao wenyewe jana wamemuona wameanza kushtuka.
Au Tabora?
Sababu wao wezao kule, wezao Kigoma walishukuru yule mtu hayupo. Lakini hawa watakipata sababu mwamba wa pasi za mwisho yupo, mzee wa dimba la kati, hakuna shida. Hawa mbona wanapasuka mapema tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa katikati leo Tabora kama hawajahisi wanang'atwa na nyuki watakutana na mnyama Simba.
Watakutana na mnyama Simba. Yaani hapa Tabora leo, sijui ni wafanye nini sababu viungo vyote wamekamilika.
Yote.
Wote wamekamilika.
Mzamiru yupo, Kanuti yupo, Fabri yupo.
Mzamiru yupo, Kanuti yupo, Ngoma yupo.
Mnachagua wenyewe.
Yaani watachagua wenyewe. Sababu sisi sasa hivi tunataka tuwaoneshe watu kama mwaka huu tunahitaji ubingwa.
Mwaka huu mnahitaji ubingwa.
Tunahitaji ubingwa. Ndio maana mikoa hii tulioanza yote, tumeanza Kigoma, tumechukua point tatu, tumekuja hapa pamoja, mechi zinakuwa ni ngumu, lakini kivyo vyote sisi Simba ni timu kubwa. Tutachukua pointi tatu kokote tunakokwenda mpaka tutavyorudi uwanja wetu wa nyumbani.
Wenyewe wanasema wanataka kufufukia kwenu hapo.
Hawa wanahitaji mapato, sio point tatu.
Kwa nini unasema hivyo?
Wanahitaji mapato, sio point tatu. Sababu wao wapate hela, sisi tunahitaji point tatu.
Yaani wapate hela.
Wao tutawapa hela, mapato ya watu wengi kuja.
Wenyewe mko radhi mwape hela.
Sisi tunawapa hela, sisi tunataka pointi tatu tu. Sababu pointi tatu na hela, sababu sisi tunahitaji pointi tatu ili upate nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Lakini wao wanahitaji hela, mashindano ya kimataifa hayawawezi.
Na nafasi walipo kwa nafasi ya 12.
Sasa sisi tunahitaji, hatuhitaji hela, tunahitaji pointi tatu. Mapato tutawachia wao, sisi tutachukua pointi tatu.
Kwa namna ambavyo matokeo ya jana ambayo mpinzani wenu amepata na amekwenda kwenye kilele cha msimamo yanawapa pressure kidogo.
Hayatupi pressure hata kwa nini? Sababu kwanza matokeo ya jana yenyewe Mungu nisaidie.
We.
Paka uwe waende wakachokonyo chokonyo kwenye magoli huko ndo watu wapate magoli. Haisaidii kitu.
Wakaguseguse.
Wakaguseguse nyavu nini?
Kuguseguse inatokana na nini?
Basi tu wasiwasi wao sasa hivi mpira ushawashinda tena. Wewe umeona wanacheza mpaka dakika ile ya 76, wananyanyanyua vitaulo mpaka dakika 75 ndo wanapata, wanatia wenzao pressure, wanapata ile goli la kupress.
Wananyanyua vitaulo mpaka 85.
Basi ni shida. Yanga ilikuwa sio ile dakika mpaka 75 ndio wapate goli. Yanga ilikuwa dakika 50 40 wanakutia goli. Sasa hivi washachoka.
Ametumia nguvu sana au shida nini?
Shida nini? Walitumia nguvu sana raundi.
Mwanzoni wakajifanya wanataka tano tano.
Na mwanzoni sasa hivi yani utamu wa ligi si watu tunasemaga. Hata kinyonga akianza kutembea anaanza taratibu kama treni tu. Tumeanza si taratibu, lakini sasa huku tunakokwenda sisi ndio moto wa kuotea mbali.
Mwingine huo.
Wao nguvu walizimaliza nyuma, sasa hivi wanaenda wanasuasua. Sisi mwaka huu mabingwa. Mwaka huu sisi tunachukua kombe.
Yaani licha ya kwamba bado mko pale chini nafasi ya tatu.
Bado tuko pale na tutavuka, tutakuwa na namba moja.
Nyie Simba Sports.
Sisi Simba Sports Club.
Baada ya mechi ngapi hapo mtakuwa namba moja?
Kama nne hivi, tukishapiga hizo nne sisi tunakaa pale. Yaani Azamu tunamshusha.
Azam mnamshusha.
Yanga tunamshusha, tunarudi kwenye kiti chetu.
Alafu mkikaa pale
Hatoki mtu hapo mpaka tunachukua ubingwa.
bwana, wape salamu watu wa Tabora, wape salamu kwa mashabiki wa Simba.
Waje kwa wingi, sisi Simba tumetoka Kigoma, tumekuja hapa tunachukua point tatu, wao wachukue hela zao.
Shukrani sana.
Haya, asante.